Kwa majina naitwa Shem Mogaka Kebira, mimi ndio proprietor wa Semo Hardware Stores Nakuru. Mimi nafanya biashara ya hardware, kuuza vitu ya construction material. Nafikiri nilianza hii kazi the year 2001. I've been benefiting from the Cosmo Sacco Nakuru. Nimekuwa nikichukua loan, hizi nalipa, nikimaliza nachukua ingine ambayo imenisaidia kuboost biashara yangu. Kwa mfano nakumbuka the first time nilichukua loan, niliweza kupata njia ya kuweza kuchukua nyumba ikiwa hapo KU Plaza, nikaanzia biashara huko. After that nikakuja tukahama, tukakuja hapa Egerton University hapo Coast hapo. After that ndio nikakuja nikahamia hapa Nehemia House. At least sasa hapa naona kama nimeweza kukaa kidogo, at least na biashara nao naona kama imeweza kuendelea vizuri. So mimi kama member wa SACCO nimeona kwamba imekuwa of great benefit kwangu kwa sababu I'm able kununua hata gari za kazi. Kama kwa mfano za hizi niko na around 7 vehicles ambazo natumia kwa hii kazi yangu. Pia naona kwamba pia stock nimeweza kuongeza stock at least. So naona it's of great benefit kwa wale members ambao hawajajoin SACCO, inaweza saidia sana. Pia ukicompare the interest rates, it is more cheaper compared to these other commercial banks. Compare the SACCO imekuwa ya maana sana kwangu. Siwezi advise mtu kwa mfano aende to these other commercial banks. SACCO imekuwa nzuri sana, inasaidia at least even the interest rates ziko chini sana compared to these other commercial banks, and also it is on a reducing balance. Okay, vile nimefanya wakati first time wakati ni join SACCO nilianza kusave, nikaanza kuweka pesa kwa shares. So nikipata hizo shares saa zingine napata dividends. So dividends nikipata na flow back to the business, naongeza stock. Pia through hizo shares pia napata nini AC loans. Kama most recently pia nilichukua another loan. Actually I've been taking loans. Nikimaliza loan nachukua ingine. Yeah, up to now. Hii Jijenge loan, wakati kama kwa mfano nilikuwa nahitaji pesa, nilikuwa nataka some good amount of money around 5 million. Nilikuja kwa hii SACCO yetu, nikaongea na wao, asset finance manager Faith. Wakati tuliongea na yeye na Mr. Machoka wakakubali, wakaniambia badala nichukue loan in these other banks, wakaniambia this interest rate actually hata vile nilikuwa naelewa it's lower. So I decided I kuingia kwa SACCO, nikachukua loan. Actually wakati nilichukua hii loan, it enabled me nikanunua Canter moja, pesa ingine nikaongezea biashara na ingine nikaweka kwa mjengo. So naona inanisaidia sana. Okay, tangu nianze biashara it was the year 2001. That's when I started, nikianza na pesa kidogo. Kwa sababu wakati nilichukua mara ya kwanza from the SACCO I took 40,000. That's the much by that time nilikuwa naweza kubeba. After nilimaliza kulipa hiyo 40,000, nikakuja nikachukua ingine, it was around 160,000. From there nikakuja nika progress, nikakuja nikachukua ingine around after nilimaliza hiyo 320. Nikatoka 320, kuna wakati nilikuja nikachukua 850. Kwa mfano kama hii premise mahali niko saizi, wakati nilikuwa nataka kuanza hii biashara, kwa sababu tulitolewa mahali tulikuwa, so sikuwa na capability ya capital, so I went back to the SACCO, nikaenda nikaongea na wao, wakanipatia 850,000. Nikakuja nikapeana kwa hii nyumba mahali niko saizi, at least ikanisaidia, ndio nikasettle, nikaanza kuweka hiyo kazi. So after hiyo 850 wakati nilimaliza pia nikachukua another one around 1.5 million. Hayo nikakuja nikalipa nikamaliza. Wakati nilimaliza 1.5 million, so most recent sasa nilikuja nikachukua hii ingine ya size ambayo nimechukua saizi ya around 5 million. Ndio sasa at least hiyo ndio imenisaidia sana zaidi. At least nikaweza kununua nayo gari. Kuna wakati kwa sababu niliona kwamba there is need kwa hii kazi yangu kutransport materials, once customers wakinunua vitu niweze kupeleka at least to the various parts of the country, kwa sababu because of the demand, vile niliona demand iko juu. Part of that money nilitumia kuongeza stock in business, na ingine nikaiweka kwa construction, kwa sababu niko na project ingine bali inaendelea kujenga nyumba, yeah. So vile naweza sema pia SACCO Naona kama pia wameweza ku advance kiasi. Kwa sababu kama saizi naona kuna so many products wametoa zile ambazo sitaweza kuuliza, lakini nimeona kama wameongezea some products, sio kama zamani kulikuwa na few products. Nowadays kuna more products wameongeza kwa sacco, so unaweza saidiwa zaidi kwa sababu wameongeza those of products. Also the duration of payments pia wameweza kuongeza, so through hiyo nafikiri na encourage members wale wengine wakiweza kuingia na sacco wajiunge, inaweza wasaidia sana. Sema kwamba currently shares zangu I think they are approaching around 900,000. Yeah. So nilisave hiyo na I intend pia biashara ikipick vizuri, I intend kuongeza the shares at least ifike more, kama zinaweza kuenda hata up to around 5 million, so that wakati nikitaka loan nisiwe natafuta guarantors, kwa sababu challenge pia niliona kutafuta kama when you want you need this big loan, you need to look for more guarantors. So kitu nafikiria nataka kupanga ni save more as shares kwa sacco, so that wakati nikitaka loan I can just walk in, naenda nachukua loan, naenda tu badala ya kutafuta guarantors. Mimi naona kama tangu hata COVID vile ilipoingia nimekuwa tu kazini, except nimekuwa nikitake the precautions kama wash hand washing na keeping distance. Kama kwa mfano ukiangalia hapa nyuma, ndio naona nimeweza kuweka some materials to keep the social distance. Nilianza hii kazi nikiwa peke yangu, baadaye my wife akanijoin, tukaanza hivyo tukiwa watu wawili, but by now currently na sisi kampuni imegrow, niko na wafanyikazi saba na four drivers. So na with the time I hope kazi ikaendelea vizuri, I intend to establish a big company ambayo inaweza employ more people ili iweze kuinua the economy. So I normally advise them waingie kwa sacco, wajoin sacco, sasa itawasaidia. Kwa sababu akianza kusave, hata kama ni watoto kusomesha, inaweza kuwa ni rahisi. Sasa akianza kusave saa hizi, kwanza watoto wakikua wakuwa wakubwa, atakuwa amesave kwa sacco. Kama kwa mfano mtoto ameamua kitu kama national school, ataweza ingia kwa sacco, aombe loan, apeleke mtoto without kuinvolve watu wamchangie pesa. Kwa hivyo naona ni muhimu sana na advise wale ambao hawajajoin sacco waweze kujoin sacco. Sacco inasaidia zaidi zaidi zaidi. Nikiangalia Nakuru Cosmopolitan Sacco naona kwamba ni wazuri sana kwa sababu kitu ya kwanza they give us timely repayment period, sio ile wanatuharakisha kama these other banks. Unaweza kuwa umechukua labda loan unapata wamekuja wamekufuata. With the Nakuru Cosmopolitan they are very good people, pia wana understand in case of kuna shida, mnaweza enda mketi na wao muongee, kwa sababu pia kuna hii kitu inaitwa restructuring loan. In case mtu ushindwe, unaweza hata enda uongee na wao, they can listen to you, they restructure the loan, the repayment period. Also ningependa ku encourage other members wale ambao wananisikiza waweze ku deposit their money kwa Nakuru Cosmopolitan Sacco, ili wakiweka hizo pesa zao huko ndani inaweza wasaidia in case of emergency, unaweza enda walk kwa sacco asaidiwe, whichever case, kama ni pesa anataka financial assistance, anaweza saidiwa, at least iweze kumsaidia katika kuendeleza maisha yake, kama kufanya development projects. Nafikiri wamekuwa wazuri sana. Pia kitu kingine nimeona pia wakati wa kulipa loan, hiyo loan kama naona kama tunalipa vizuri without strain like these other commercial banks. So I encourage all of you wale ambao mnanisikiza muweze kuja mjoin the Nakuru Cosmopolitan Sacco up to now.
Mimi ni memba wa Cosmopolitan Sacco, wanaitaga members ambao ni wa biashara. Members ambao ni wa biashara, ni purely biashara, si ati mwalimu. Manake ile sacco ni ya walimu. Kuna watu wa class B ambao ni wanabiashara ambao ni open board. Kwa hivyo hata sisi tunafanya nini? Tunajoin. Yeah, bora usave promptly, usave, ubuild up your shares, uweze kuborrow. Na kuborrow uweze kuweza kuwalipa. Yes. They are friendly. Otherwise, how we came to hii mwaka by March, na tulikuwa na loan. April, I went to them. Nikawaambia sasa The situation how it venye imefika sasa, wakanieleza hiyo Danson, usio na wasiwasi, venye tutafanya tutaweza kubreak what you have, pay what you have, tutakuwa tukirekodi kwa nini kwa rekodi zako what you have. Ndio wewe utakuwa defaulter, lakini they are friendly, hawezi kukuharass kwa wakati huu, lakini what you do is that to break it, utalipa kwa muda mrefu, sio ya muda ulikuwa umetime ulipe, sasa utalipa kwa muda mrefu, mta negotiate. Yeah, they are friendly. What I would like to tell those people, mwenye angetaka kuingia sacco na akope pesa, ni lazima awe tayari ama identify the business that anataka kufanya. Two, hiyo business ajue ya kwamba inaweza hata mletea kitu kama haiwezi. Hiyo kitu atafanya ni kujimanage yeye mwenyewe na aone ya kwamba what he is doing ni kitu ambacho kitaweza kulipa ile loan ya sacco. Kwa vile asipoweza kulipa, si atabebesha maguarantors wake nini mzigo, atawabebesha. Kwa hivyo ni lazima akuwe wise enough, aborrow wisely, apay promptly. Akiwa kuna shida mahali anaenda huko anajieleza yeye mwenyewe. Sacco is very friendly, manake sio ati utakuwa defaulter mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. They come even the fourth month, wakwambia umedefault tangu mwezi fulani hujaleta pesa yetu. Sio ati ni saa hiyo hiyo that month ambao umeweza umeshindwa na kulipa. Watakaa, they are very friendly. Yes. Kwanza nilikuwa nimesave 200K na nikapata 600. After some time hiyo nikamaliza, nikabeba another one of 1.1. Kama nimesave 500, no, 200 and something, 300 ilikuja three times. Eh? The highest yenye niko nayo currently ni ya 1.5, of which nimesave, nilikuwa nimesave 500, although currently I'm almost to 600,000 savings. With the SACCOs, let me not say the Cosmopolitan, with the SACCOs, you have to save. You have to build up your savings so that you can borrow from those savings. Yes. Hizo savings ndio zitakuwezesha kupata ile amount unataka kupata. Ni hivyo tu. There's no there kujoin, unajua ni lazima sasa nayo kuwe ujisacrifice ndio uweze kuweka pesa ikuwe ndio tunaita aje ile ya back office, Zile shares ni lazima ujaribu kubuild up ndio uweze kukopa kwa miezi 6, ujaribu at least ukuwe na tuseme miezi 6 ukuwe at least once you have registered ukae miezi 6, lakini wewe ujaribu ku build up your savings. Hiyo ya kwanza nilikuwa nimesave 200K na nikapata 600. After some time hiyo nikamaliza, nikabeba another one of 1.1. Kama nimesave 500, no, 200 and something, 300 ilikuja three times. Eh? The highest yenye niko nayo currently ni ya 1.5, of which nimesave, nilikuwa nimesave 500, although currently I'm almost to 600,000. Kama members wenye naweza kuambia ni borrow wisely, pay promptly. Borrow wisely, pay promptly. There is no way. Unajua deni ni deni na umeborrow na ni ya watu wengine na bado wanataka hata wale watu wengine waweze kukopeshwa zile pesa. So you have to pay ndio hata yule mwingine akitaka ile services yenye umepewa naye hapa aweze kuzipata. As a businessman, there is no business that has no challenges. There is no business that has no challenges. All there is, any challenge that will come, face it. Face it. Manake hata ukienda kwa wapi utapata challenge. Hata ukienda kwa kazi gani utapata challenge. Kwa hivyo challenge yote ambayo itakuja, face it na utaiovercome.